Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, popote pale ulipo unapotupata moja kwa moja ni katika viwanja vya Tangamano ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Mimi naitwa Al Mubajjal Ilyas Ibn Shaban, moja kwa moja tukikuletea yanayojiri katika viwanja hivi vya Tangamano. Walillahi alhamdu wal minna. Umma umeweza kumiminika katika viwanja hivi, hali iliyopelekea mpaka baadhi ya watu kukosa katika maeneo yale yaliyopangwa kwa ajili ya ibada hii ya salatu al-Eid na kulazimika kuweza kukaa pembeni mwa viwanja hivi vya Tangamano. Wa kike na wa kiume wameweza kujitokeza, na hili ni mara baada ya ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kumalizika kwa kuonekana mwezi katika maeneo mbalimbali duniani. Walillahi alhamdu wal minna. Nakwambia taqabbalallahu minna wa minkum Eidun mubaraka. Moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Tangamano ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Wacha tukuletee baadhi ya wale ambao wameweza kuswali swalatul Eid katika viwanja hivi na wana yapi ya kuyasema katika siku ya leo. Niko naye hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mtazamaji wa Ihsan TV anakuangalia moja kwa moja pale. Hebu ni nani na unatokea wapi katika maeneo gani?
Mimi naitwa Maalim Kileo, natokea maeneo ya Masiwani kwa sasa hivi. Nimekuja kwa ajili ya kutekeleza ibada tukufu ya Idi katika viwanja hivi vya Tangamano.
Ndio.
Wallahi alhamdulillah, tumshukuru Allah, tumetekeleza salama na uwanja umejaa, umefika mpaka nafasi hauna. Uwanja umejaa, hauna hata nafasi, watu wengine wamesimama mpaka baadaye ibidi ndio watekeleze. Wallahu akbar.
Allahu Akbar.
Ni kwamba watu wamelitika jambo hili na watu wamethibitisha kabisa kwamba mwezi umeandama, na yule ambaye bado anadhani kwamba mwezi haujaandama bado yeye kachelewa, lakini mwezi umeandama.
Unajisikiaje kupata fursa ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo hii umeingia katika ibada ya Eid al-Fitr?
Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najisikia furaha kubwa kubwa kabisa katika siku ya leo kumaliza mwezi wa Ramadhani salama na kuingia katika siku tukufu hii ya Idi kwa siku ya leo.
Unamwambiaje mtazamaji anayekutazama wakati huu?
Naambia watu washerekee salama salimini katika siku hii ya leo, kwa sababu ni siku tukufu sana katika masiku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Tuma salamu kwa watu watatu.
Kwanza kabisa natuma salamu kwa wake zangu, mke wangu Umu Salma akiwa maeneo ya Masiwani kwa sasa, lakini mke wangu Umu Hamisi akiwa sasa hivi na matatizo yake, lakini sasa hao Waislamu wote ambao wanasherehekea katika siku hii ya leo.
Mashallah. Shukran sana Maalim Kileo, mzee wa Mathna.
Alhamdulillah, alhamdulillah, tuko pamoja. Salamu alaykum.
Asante sana. Mtazamaji wa Ihsan TV, moja kwa moja tukikuletea yanayojiri katika viwanja vya Tangamano. Niko naye hapa katibu idara ya Hisba Markaz Kuu, taasisi ya vijana, taasisi ya Ansar Muslim Youth Center. Alhabibi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Tumeyashuhudia yaliyotokea Tangamano. Hebu mwelezee mtazamaji anayekutazama moja kwa moja ni kipi ambacho umeweza kukiona katika viwanja vya Tangamano.
Kwa hakika tangamano imekuwa ni ya moto, tangamano imekuwa iko fire mno.
Ndio. Allahu Akbar.
Kwa sababu alhamdulillah, kwanza tukianza kuanzia kwenye hutuba ambayo ameitoa naibu mudiri markazi kuu Sheikh Ali Nasr, alhamdulillah ametupa faida, ametahadharisha juu ya hili janga lililoenea duniani kote hivi sasa, hili la ushoga ambayo inapigiwa debe, inapigiwa makampeni na nini, alhamdulillah.
Ndio. Janga lipi hilo?
Kwa hiyo faida zimemwagika nyingi sana, na naamini kwa sababu hutuba ilikuwa iko, nafikiri imeruka moja kwa moja.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo msikilizaji au mtazamaji wa Ihsani TV atakuwa amefaidika mno.
Mashallah.
Lakini tukija katika upande wa kalma aliyotoa mudiri markazi kuu Sheikh Salim Ibrahim Barahiani, Allah mhifadhi.
Ndio.
Kwa hakika kalma imekuwa ni fupi lakini yenye kueleweka mno. Kwa sababu kwanza ametufuta nongo au tunaita matongotongo yale kwa wale watu ambao walikuwa wana shubha juu ya huu mwandamo wa huu mwezi.
Ndio. Aha. Amesafisha kila kitu.
Amesafisha kila kitu, amesafisha kila kitu.
Ndio.
Na kwa hakika mzee huyu, shekhe wetu huyu, Allah mweke, kwa hakika yani kila kukisha ndio kama anazaliwa upya.
Amin, amin. Allahu Akbar.
Ndio kama anazaliwa upya.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Kwa mfano hapa ameeleza kwa yule nani mtazamaji ambaye labda wakati umempita kidogo, jinsi ambavyo hii BAKWATA inavyowachanganya Waislamu.
Ndio.
Umeona? Wameunda jumuiya wenyewe ya Afrika Mashariki ya pamoja na nini, lakini leo Kenya inatangaza mwezi wanakataa, umeona?
Uganda inatangaza, Rwanda inatangaza.
Uganda inatangaza, umeona? Kweli ni majanga matupu. Lakini mudili alhamdulillah ametuwekea wazi, ameionyesha dunia au ametupa Faida sisi ambao tulikuwa tunasikiliza hii hutuba na hawa ndugu zetu wa Radio Ihsani na TV Ihsani wamepata faida kwa hakika.
Ndio. Mashallah, wito wako kwa anayekutazama moja kwa moja unamwambiaje?
Mimi kwa hakika wito wangu kwa yule ambaye ananitazama moja kwa moja, kwa hakika ni kutaka au ni muombe sana aichangie Radio Ihsani na TV Ihsani kwa ujumla.
Tayyib.
Kwa sababu kwa hakika hii radio inatupa faida kubwa sana za msingi mno. Kwa mfano huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwezi ukaamini Mubajjal, mimi wiki iliyopita nilikwenda ofisini na mudiri markazi kuu, kuna kijana kaongoka kupitia Radio Ihsani, wallahi.
Ndio. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alikuwa jitu la bid'a la kutupwa, lakini amechuni tu 102.1 amepata faida na amejiunga na Ahlus Sunna wal Jamaa.
Ameelewa.
Umeona?
Watu watatu watakia Eid Mubarak.
Kabla sijaenda kwa watu watatu, niwaambie ndugu zangu, tuwekeze kupitia chombo hiki kwa sababu kinafikisha dawa, kinaongoa watu.
Ndio. Allahu Akbar.
Hii ndio sehemu sahihi ya kuwekeza.
Allahu Akbar, sahihi kabisa.
Naam.
Watu watatu watakia Eid Mubarak.
Kwanza kabisa watu watatu hawa kwanza kabisa da. Maana ninao wengi lakini kwa naambia watatu.
Watatu tu. Alafu ambao watatu inakuwaje? Ndio.
Mtihani mkubwa shehe.
Ndio.
Lakini hii ya kwanza kabisa mimi nimpelekea hali yangu yuko nyumbani anaisikiliza Ihsani FM.
Ndio. Afadhali umemtaja kwanza huyo. Ndio.
Aipate hii. Lakini ya pili niwapelekee ndugu zangu pale Allah Said Slaji pale 19.
Ndio.
Maana alhamdulillah ukifika muda wote pale Ihsani na nguluma.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo zimfikie pale na aendelee kuiweka Ihsani pale.
Tayyib, tayyib. Ndio.
Umeona pale. Lakini ya tatu na ya mwisho hii ni wape wasikilizaji wote na watazamaji wote wa Ihsani TV na Radio Ihsani FM.
Aiyo. Ndio. Ndio. Mashallah. Shukran sana katibu.
Asante mudiri wa idara ya habari.
Asante mtazamaji wa Ihsani TV, moja kwa moja tukikuletea yale yaliyojiri katika viwanja hivi vya Tangamano. Ni furaha, ni furaha mara baada ya kuingia katika siku ya kula na kunywa, bashasha likiwa limetawala, kila mmoja unayemwangalia basi ni furaha tu moja kwa moja. Niko naye hapa mzee wa mijidevu, mzee wa Swafu au mzee wa Mathna Al-Akhi Mvungi, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Na Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu Mubajjal al-akhi Mubajjal, mashallah.
Naam, ndio. Mashallah. Naona mzee kafurahi sana.
Sana sana sana.
Anaitwa mzee nani huyu?
Kukuona Mubajali.
Anaitwa mzee nani? Wacha.
Mwabuda. Mwabuda huyu Mwabuda.
Mzee, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Mbona umefurahi hivi leo?
Nikukuona wewe mtangazaji nakusikia tu, lakini Mubajjal mzee madevu, lakini leo madevu umeyapunguza.
Wasikia Mubajjal. Ukasema ai ai ai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mashallah, mashallah. Mzee unaitwa mzee nani?
Inshallah. Mwabuda.
Unakaa wapi?
Mimi nakaa Sahara, majengo mapya.
Wakasahare, majengo mapya. Leo ni siku ya Eid, umekuja kuswali katika viwanja vya Tangamano. Unamwambiaje na kutazama kupitia Ihsani TV?
Namwambia aliyeikosa hii siku hii amepata hasara kubwa, kwa sababu ndio siku ambayo dunia nzima hii
Ndio. Kwa nini? Inasherehekea.
ina sherehe. Sasa wewe wangoja kesho, je, sema una ya Mubajjal.
Wasema una yako. Mashallah, kutokea maeneo ya Sahare basi watakia Eid njema, Eidul Mubarak watu watatu.
Nampelekea kwanza mke wangu Zainabu binti Umar, nampelekea mkwe wangu Mami Hafusa na mwanangu Halima binti Mwabuda.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Mashallah. Shukran sana.
Asante bwana, nakushinda mimi.
Nimefurahi sana kukuona hapo. Nitakutembelea huko Sahare huko. Ni furaha.
Maana nasikia Mubajjal tu, Mubajjal mzee wa madevu.
Kasema nitamwona nini?
Mbona madevu umeyapungua?
Allahu Akbar.
Allah.
Sababu ya Eid yamekula matamtamu.
Ya.
Mtazamaji, ni furaha katika viwanja vya Eid, viwanja vya Tangamano ndani ya jiji la Tanga, Tanzania, palipoweza kuswaliwa salatu la Eid el-Fitri, na haya ndiyo katika yale ambayo yanaendelea kujiri wakati huu. Al-Akhi Mvungi, umemwona mzee kafurahi sana?
Sana haswa akikuona wewe na akiniona mimi, yule mzee ana tabasamu lake linazidi kukua mashallah.
Ndio. Mashallah.
Kwa sababu anajua tunachokifanya.
Madevu kama anazuia maiki hivi.
Naam, naam.
Mashallah. Unaitwa Al-Akhi Mvungi, hebu mweleze mtazamaji anayekutazama mubashara, unakalia wapi na kwa nini upo hapa wakati huu?
Naam. Kwanza Mubajjal, ujue mimi ni bosi wako kwa leo.
Ndio, ndio.
Mimi ni bosi wako kwa maana kwamba
Ndio. Bosi, mweleze mtazamaji bosi. Aha.
mimi niko hapa kwa maana ya mwenyekiti wa kuandaa swala ya Idi pamoja na matamasha yake.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hiyo ni bosi wenu mimi.
Allahu Akbar.
Aha, ni bosi wenu. Kwa hiyo ninajivinjari kwamba
Mtazamaji, tuko na bosi hapa ambaye amesimamia mambo haya uwanjani hapa na amekwenda vizuri kweli kweli. Hongereni sana.
Mashallah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mashallah, barakallahu fik.
Allahumma amin.
Naona kuna mambo mbalimbali imeweza kuboresha na kila siku watu wanazidi kupata huduma inayostahiki katika viwanja vya Tangamano. Tayib,
Naam, ni kweli Bwana Mubajjal, ni kweli kwamba kwa kweli tunajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Ndio. Ndio.
Uwezo ukaona miaka mitatu minne iliyopita ukaangalia na miaka hii unakuta ni vitu viwili tofauti kidogo.
Ndio. Aha.
Kwa maana kwamba tunazidi kuboresha na tunahakikisha kwamba mambo yaende vizuri.
Mashallah. Ndio, vizuri. Sawa sawa.
Na uwanja unaona sasa uwanja hautoshi. Ina maana kwamba tunatengeneza uwanja mwingine sasa ili tuweze kuwa na viwanja viwili sasa, kwa maana
Mashallah. Mwambie neno ambaye anakutazama, mwambie neno. Naona bado uko katika mashughuliko kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Hebu mwambie neno mtazamaji anayekutazama moja kwa moja.
naam. Kiukweli niwaambie tu kwamba Idi imefana, imependeza, watu wamefurahi na kila mtu anaona kwamba yuko katika misingi mizuri.
Ndio. Ndio.
Tumefuata utaratibu wa Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu. Ndio.
Naam.
Mtazamaji wa Ihsan TV katika viwanja hivi vya Tangamano bado tuko nawe moja kwa moja, walillahi alhamdulillah, na mambo yakiwa yanakwenda vizuri kabisa, watu wakiwa na furaha. Na mara baada ya kuondoka hapa, basi ni wakati wa kwenda kupiga manyamnyam na matamtam. Niko naye hapa PM wa Ihsan TV, Ihsan FM, niko naye hapa la akhi Hassan Sima, kaka mkuu, wengine wanamuita Kiranja. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Hii ni mubashara Ihsan TV iko hewani.
Naam. Naam. Ndiyo.
Karibu uweze kuongea na mtazamaji moja kwa moja, ukiwa wewe ni kiongozi lakini umetawala katika masuala mazima ya maandalizi haya na kuhakikisha vyombo vya habari vinarusha moja kwa moja tukio hili.
Kwanza namwambia mtizamaji na msikilizaji kwamba asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, na pia namtakia Eid Mubarak.
Tayib.
Ni kwamba tunashukuru kwa sababu mu'min ana furaha mara mbili. Furaha wakati akiwa na futuru, wakati tukiwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni furaha atakapokutana na Mwenyezi Mungu, Mola wake Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Ndio.
Kama hivi tumefungulia, tunafurahi kwa kutekeleza jukumu kubwa kabisa, jukumu ambalo si waumini wote, tunazungumza waumini, si waumini wote waliweza kutekeleza hilo, kutokana na kila mmoja na vile alivyojaliwa na Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Mashallah.
Mwingine alikuwa na udhuru, alikuwa na safari, mwingine alikuwa na maradhi, mwingine alikuwa na udhuru wowote ule wa kisheria.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi tumejaliwa kuweza kufika na tumeswali, kwanza tumefunga, tumeswali, na sasa hivi tunategemea tupitie katika sehemu kadha wa kadhaa kwa ajili ya kupata maakulati shurubat.
Hala mialiko kila kona.
Mialiko kila kona. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio.
Labda nasaha ni kwamba
Ndio.
kwa kuwa tumetoka katika ibada adhimu, ibada tukufu, hata matendo yetu basi yawe ni matendo adhimu, matendo matukufu.
Mashallah. Ndio.
Tusiende tena kuharibu kile ambacho tulikuwa tumekifanya vizuri kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni sawa na mtu ambaye ameoga vizuri, ametakata, amejipaka mafuta, amejipaka manukato, lakini baada ya kupendeza alafu anaenda kujigaragaza kwenye tope.
Kwenye chemba tena.
Sasa hiyo tena ni hatari.
Inakuwa shughuli.
Kwa hiyo mimi niishie tu hapo, nawaambia msikilizaji na mtazamaji, Eid Mubarak.
Okay. Shukran sana mtazamaji wa Ihsan TV, viwanja vya Tangamano ndivyo ambavyo vimeweza kufurika watu mbalimbali katika siku ya leo, na kama ambavyo unaona furaha ya kila ambaye anakuja hapa anaonyesha bashasha lake, na hili ni kutokana na kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, watu wakiwa wamefanya ibada mbalimbali, walillahi alhamdu wal minna. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo ambavyo ametuagiza mara baada ya mfungo wa Ramadhani, basi watu wafurahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni masiku ya kula na kunywa, na ndio maana waumini siku ya leo wana furaha kweli kweli. Niko naye hapa mudiri idara ya Hisba Markaz Kuu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru. Eid Mubarak.
Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Naam, Sheikh.
Mashallah, naona una furaha naye pia.
Bila shaka kama alivyotuamrisha Mtume na furaha.
Ha? Allahu akbar. Kwa hiyo leo ni siku ya kufurahi.
Naam, Allah. Leo ya siku ya kufurahi ya Mubajjal.
Ha? Wamkuta mtu leo ananuna inakuwaje?
Haipendezi, ni kinyume na mafundisho.
Katika furaha ni kufanyaje?
Katika furaha ni kusherehekea, kula, kunywa, lakini kuchunga mipaka, watu wasimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aha.
Kusherehekea na familia, kula, kunywa, michezo iliyoruhusiwa kisheria.
Ndio.
Hii ni jumla ya furaha.
Okay.
Na
Aha. Mtazamaji anakutazama na ameshuhudia yale ambayo yameweza kujiri katika viwanja hivi vya Tangamano. Hebu mpe neno kuhusiana na sikukuu ya leo.
neno ni kwamba kwanza kwa wale waliohudhuria hapa Tangamano wazingatie hotuba ya khatibu Sheikh Sheikh Al-Nasr amezungumza maneno mazuri yanayoigusa jamii, yenye mafunzo na ni darasa.
Ndio
Kwa hiyo watu wachukue haya mazungumzo au hii hotuba wakaishi nayo, itakuwa ni faida kwao.
Ndio. Ndio. Mashallah.
Naam.
Mashallah. Na kuhusiana na kalima ya mudiri Markaz Kuu,
Kalima kama kawaida ni mujarab.
ndio.
Sheikh ametahadharisha mambo makubwa ambayo yanaweza kuondosha umoja au amani iliyopo. Kwa hiyo ametahadharisha, amezungumza mambo mazuri muhimu.
Ndio. Ndio. Na amesisitiza swala zima la kuvumiliana, watu basi waelezane kwa taratibu zilizokuwa nzuri, alafu simlazimishi mtu ukataka umfosi, hasa katika masuala ya kiimani kama haya.
Na wazee. Naam, kuvumiliana kwa taratibu. Kila mtu aheshimu laye ya mwenzake. Naam, amezungumza vizuri mudiri, na haya ndiyo sababu kubwa na asasi ya amani katika nchi yetu.
Ndio. Mashallah.
Naam.
Mashallah.
Naam.
Watakia Eid Mubaraka basi watu watatu tu.
Namtakia Eid Mubarak kwanza Laila mpenzi mke wangu Fatuma, bila kumsahau
Aha. Siku ya leo bwana, ukikosa kumtaja wa kwanza huyu inakuwa ni mtihani kweli kweli.
ina mtihani. Namtakia Eid Laila huyo.
Maana ile furaha inaweza isikamilike.
Naam, lakini pia wanangu wote kwa ujumla na mashehe zangu, kundi la tatu, mashehe wote, Mwenyezi Mungu awajalie kwa kazi kubwa aliyofanya.
Ndio. Ndio. Allahu Akbar. Ndio.
Nawatakia Eid Mubarak.
Taqabbal Allahu minna wa minkum. Kwa majina unaitwa?
Naam, bila kwa mimi naitwa Omar Mtiriga Mashishanga, almaarufu Mashishanga.
Allahu Akbar.
Naam, asante.
Shukran sana alhabib. Mtazamaji unayetufuatilia moja kwa moja, nikwambie na kutakia Eid iliyokuwa njema kabisa. Taqabbalallahu minna wa minkum. Nyuma ya kamera alikuwepo katibu idara ya habari Markaz Kuu Al-Akhi Usama ibn Sheikh Salum Abdurrahim Barahiani, akiwa anafanya vyema kabisa katika mitandao mbalimbali. Allah amlipe kila la kheri. Lakini watu mbalimbali wameweza kutoa ushirikiano mkubwa kabisa. Vyombo mbalimbali vya habari hapa vimeweza kushiriki vyema vikionyesha hali ya kuvutiwa na kile ambacho kimeweza kutokea hapa, na utaweza kushuhudia katika mitandao mbalimbali. Shukrani sana kwa Faqihi bin Hassan akiwa naye anahakikisha kwamba kile ambacho kinatokea hapa unakipata, akiwa amesimama nyuma ya kamera. Al Mubajjal TV ndiko ambako ameweza kusimama vyema kabisa. Mtazamaji na unayetushuhudia, hatuna la ziada, tutoke maeneo haya ya Tangamano twende tukajivinjari sasa kwa kula na kunywa vile vilivyokuwa vya halali, na kutakia Idi njema kwa niaba ya wote ambao wameweza kuletea yote haya. Mimi naitwa Al Mubajjal Ilyas ibn Shaban, na kupenda sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqabbalallahu minna wa minkum salih al-amal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.